Wapendwa mabibi na mabwana, falsafa ya asubuhi ya leo, Mfalme Dario akamweka Danieli juu ya maliwali 120 ili mfalme asipate hasara. Na labda tungeangalia falsafa ya Dario ya kuselekti watu ambao si hasara. Na pengine ningetangulia kusoma katika kitabu cha Mithali ule mlango wa 14 mstari wa 23. Mithali 14:23. Biblia inasema hivi. Mithali 14:23, Biblia inasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Hapa tuna falsafa ya mambo mawili asubuhi ya leo. Falsafa na theolojia ya faida na falsafa na theolojia ya hasara. Na haya mambo mawili ni mambo ya msingi sana katika maisha yetu ya kawaida. Swali la msingi hapa, hivi wewe ni faida au ni hasara? Ukijipima kwenye familia, mama na baba waliokulea wakakusomesha, ukazaliwa, ukaishi mpaka leo, hivi wewe ni faida kwenye ile familia au ni hasara? Uko pale kwenye familia kama msiba au uko pale kwenye familia kama faraja? Baba na mama wakikuangalia wanakuonaje? Wazazi wako hata kama hawapo, labda wamelala, lakini waliona faida ya kuzaa mtoto wa kike? Waliona na faida ya kuzaa mtoto wa kiume? Au ni hasara na majonzi na msiba? Okay. Lakini by the way, kwenye familia yenu, acha nianzie tu kwenye familia. Kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi? Hivi ni wangapi faida na ni wangapi hasara? Na si hasara kwamba walizaliwa kwa ulemavu, hapana. Ni hasara kwa sababu wamesomeshwa vizuri, lakini wameamua kuvuta bangi, wamevuta ugoro, wamekula maugoro, mabangi, madawa ya kulevya, ni mateja wako pale. Hawakutaka kusoma, walikuwa na nafasi ya kusoma, hawakusoma. Wapo wengine ambao wamejiingiza tu kwenye utapeli na bad behaviors, na ni mzigo na ni hasara leo kwenye familia. Sasa asubuhi ya leo, falsafa hii na theolojia ya faida na hasara ni lazima kujiuliza asubuhi hii, hivi wewe ni faida au ni hasara kwenye taasisi, kwenye kampuni, hata katika kanisa lako unalosali, hata kwa mchungaji wako akikuangalia anakuona hasara, anakuona faida. Kama umeaminiwa katika taasisi mbalimbali, mashirika ya umma, mashirika binafsi, makampuni binafsi, serikalini, hivi wewe ni faida au ni hasara? Mnakimbia kwenda kazini asubuhi ya leo, na nataka muwahi kwenda kazini, lakini swali langu la msingi, hiyo kazi unayoiendea na utasign in kwa wakati na baadaye utasign out ukitoka kazini, hivi ni kwa hasara? Una sign in kwa hasara ya kampuni, kwa hasara ya taasisi, au kwa faida? Nataka niwaambie hivi leo, walio wengi ni hasara, ni viumbe wazito wasiobebeka na wanabebeka kwa tabu tu, na wamelemea taasisi, wamelemea makampuni. Hivyo sasa maombi yangu asubuhi ya leo au ushauri wangu asubuhi ya leo, lazima ufanye personal critical evaluation, ujifanyie tathmini binafsi na ujione kwamba wewe ni hasara au ni faida, wewe binafsi kabisa. Yaani ukae ujiulize, jina langu naitwa Eliona, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, Niko kanisa la KKKT, mchungaji wa Kijitonyama. Hivi kwenye maisha haya mpaka leo mimi ni hasara au ni faida? Watu wakiniangalia na KKKT hii ikiniangalia, inaniona kama faida au inaniona kama hasara? Ni mzigo au ninaisaidia taasisi? Yaani haya ndio maswali ya msingi asubuhi ya leo. Kila mmoja ajiulize mahali alipo. Ukiweza kujiuliza bila kujihurumia na ukajifanyia personal critical evaluation, I believe unayo muda na una nafasi ya kuchange. You can change. Unaweza kubadilisha maisha ya kwako, kwa sababu hakuna ambaye amezaliwa akiwa loser. Hapana, loser tunazitengenezeaga hapa duniani, yaani hasara. Hakuna mtu aliyezaliwa awe hasara, lakini hasara tunazitengeneza wenyewe. Hilo ni moja. Baada ya kufanya personal critical evaluation, ujifahamu. Lakini ukijigundua pia wewe ni mtu wa faida, je, marafiki zako unaoambatana nao kila saa unajuta, unasema sioni hela inakokwenda, napata pesa lakini sioni inakokwenda. Swali la msingi, wanaokuzunguka hivi pia ni faida au hasara? Na hiyo ndiyo falsafa ya Dario. Angeweza kumweka yoyote kwenye position, lakini alifikiri kwanza apate mtu wa faida ambaye ni Danieli. Sasa kuna watu hapa mna madeni, mmekopa na mmeanzisha kampuni, mmeanzisha miradi mbalimbali, mnaendesha, una mtaji wa mkopo. Balaa lako ni kwamba unaajiri mtu ambaye ni hasara. Anaweza akawa mtoto wako akasema, hey, ngoja akae hapa, lakini akiwa hasara ni hasara tu. Anaweza akawa mtu wa karibu na wewe, na mwingine umepewa na mchungaji kanisani, hebu msaidie huyu kijana. Kama ni hasara ni hasara tu, wala si pepo, ni mtu. Si pepo, ni mtu uliyemweka kwenye kampuni yako, ni mtu umemweka kwenye position, ni hasara. Kama ni hasara, usitazamie kupata faida hapo. Na nitakwambia watu wa aina mbili katika kitabu cha Mithali, huo mlango wa 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kujua mtu ambaye kwenye taasisi ni faida, hana maneno, hana maneno, hana maneno, hana maneno ya uchawa, hana maneno. Anaamka asubuhi, ana think juu ya kampuni, ana think juu ya taasisi, ana think juu ya serikali, hana maneno. Lakini mwenye maneno sasa ya kuchongea ndio wale waliomchongea Danieli, ndio wale waliotengeneza fitina, ndio wale waliojaribu kubadilisha katiba na kutengeneza katiba ya kumbana mmoja. Danieli alikuwa hana maneno. Sasa angalia sana watu ambao wanakusifia pengine, bosi, mkurugenzi mkubwa, mkubwa ni wewe bwana, sijui nini. Wanakusifia hivyo kwa maneno, lakini ni kwa hasara. Kama si kwa hasara ya maisha yako, ni kwa hasara ya nafasi ulionayo, ni kwa hasara ya heshima ulionayo, ni kwa hasara ya taasisi, ni kwa hasara ya kampuni ulionayo, kwa maneno ya kusifiwa. Na bahati mbaya sana Waafrika wana hiyo element ya kupenda kusifiwa. Kwa hiyo katika kusifiwa, unaweza ukasifiwa na watu wanaotengeneza hasara na wana namna nzuri ya kukuimbia pambio nzuri za kukusifia ili kukulewesha, yani kukulevya uweze kulewa na maneno hayo yanayoweza kuleta hasara. Na hawa walijaribu kumpoison Dario kwa maneno, asiabudu mtu mwingine yeyote mfalme, asiabudiwe mtu mwingine ila wewe, sifanyike ibada ya Mungu mwingine isipokuwa wewe, uabudiwe wewe. Maneno ya kutengenezewa heshima isiyostahili, lakini katika hasara. Sasa mtu mwenye kutengeneza faida kwenye taasisi yoyote hawezi kuwa na nafasi ya maneno ya sifa, ya maneno ya yani amke Bosi umeshakunywa dawa za pressure, bosi umeshapata dawa zako za sukari, umekumbuka, bosi sijui nini, bosi. Hata kuwa na hiyo nafasi hiyo. Kama una nesi wako, una daktari wako, una mkeo, atakukumbusha. Lakini si kwenye taasisi unategemea watu wanaweza kukukumbusha vitu kama hivyo. Umeshakula, na kutakia appetite njema. Huyo mtu atakayefikiri juu ya kuzalisha kwenye kampuni akumbuke na saa 7 kwamba bosi wake anapasiwa kutakiwa appetite njema. Kama ana njaa atakula tu, kama ana mfungo aendelee na mfungo. Bwana asifiwe. Lakini watu wengi sasa wangependa kukumbushwa, mheshimiwa, nakutakia hamu njema ya chakula ya mchana wa leo. Aise, fulani ananijali. Kwa sababu hana cha kufikiria kwenye taasisi wala kampuni. Ni hasara, ni maneno ya hasara. Lakini mtu ambaye ni faida, akiamka asubuhi anawaza taasisi, anawaza kampuni, anawaza uzalishaji, ana think, ana falsafa za uzalishaji, hawezi kukumbuka hayo mengine ambayo ungependa. Umepataka kimsiba cha shangazi yako huko kijijini, unapenda watu wote wahakikishe wamekupa pole. Kuna mwingine anafikiri hata hajui kama umepata msiba, lakini ni faida ya kampuni. Hakuniambiaga pole kwa kifo cha shangazi wa shangazi ya mjomba wangu, kama matangazo ya vifo za redio za Kenya, nyanya yake, mjomba wake, shangazi yake mkubwa, mdogo wake marehemu. Sasa utajua huyo ni nani, familia ya kutafuta kwenye dictionary. Lakini nachotaka kuzungumza hapa ni nini? Hivi kwenye maisha yako umebebana na watu ambao ni hasara au ni faida? Kwa nini nisikushauri asubuhi ya leo? Tafuta falsafa ya Dario. Weka watu wanaoweza kuleta faida kwenye maisha ya kwako. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina? Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Awe shosti, awe rafiki, awe mtu ambaye unafikiri kwamba ni wa karibu na wewe, lakini jaribu kuweka watu karibu na wewe, wale ambao unaona angalau wanaweza wakatengeneza faida kwenye maisha ya kwako. Na hiyo ndio falsafa ya Dario aliyoifanya. Biblia inasema mti ule usiozaa matunda nataka ni ukate. Katika kitabu cha Biblia, tena katika Injili zote tatu, Yesu Kristo akasema ni kama mkulima aliyesema mti huu usiozaa matunda. Mungu anasema mti huu usiozaa matunda nataka ni ukate. No, mkulima akasema Bwana, yule mfanyakazi wa shamba akasema, Bwana, uache tena niutilie mbolea, kama hautazaa matunda ndipo ukate. Even God himself, mti usiozaa matunda anataka kuukata. Mungu ni wa faida. Kwa hiyo usije ukakaa na mti usiozaa matunda wa hasara, unaozalisha hasara, unaoharibu nchi. Mungu mwenyewe ana mpango wa kuukata mti ule usiozaa matunda. Kwa hiyo ninakuomba asubuhi ya leo ufanye personal critical evaluation, na baadaye uombe Mungu akupe hekima, akili, maarifa na falsafa ya Dario. Mti usiozaa matunda hautakaa. Lakini Dario akamweka Danieli kwenye ufalme kusimamia mamlaka ya majimbo 120 ili asipate hasara. Mweke mtu fulani kwenye maisha yako ili usipate hasara. Na nakuambia si hasara ya fedha peke yake. Kuna hasara ya nafsi, kuna hasara ya mwili, kuna hasara ya akili, kuna hasara ya kiroho, kuna na hasara ya maisha kabisa. Lakini pia kuna hasara ya heshima na jina. Unamweka mtu kwenye maisha yako, anakuharibia heshima kwenye jamii. Unapata hasara ya jina, na hakuna kitu kinachoweza kutengeneza jina kwenye maisha. Umemweka mtu tu, kasema huyu ngoja nimtume, ngoja nimweke pale, akiwa hasara, akakuletea hasara ya jina. Sema hivi, alimwamini huyu, huyu ndiye amemwamini kumweka hapa. Basi ndege wasiofanana hawaruki pamoja, akakuharibia jina. Ninaomba sana hata wale wenye mamlaka ya kuteua na kutuma watu waangalie, simweke mtu mahali ambaye anakuchafulia jina na kuondoa hasara na kuleta na kuchafua pia jina la taasisi na jina la kampuni. Hapana, lakini Mungu akupe hekima ya mfalme Dario. Kwa hiyo maombi yangu asubuhi ya leo, tunapomaliza ibada hii, mwambie tu Mungu, nisaidie hekima na akili kama ya Dario, falsafa ya Dario, nimweke mtu kwenye maisha yangu, kwenye position fulani kwenye maisha yangu kwa faida. Na Mungu Mwenyezi akufanye kuwa faida kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya. Hili la hasara na faida limegusa wengi. Hata nikiangalia sura zenu I can see kwamba kuna mahali umechemsha we mwenyewe unajua. Rekebisha upesi, unayo nafasi ya kufanya hivyo.